Mchungaji wa ushirika, Mchungaji Mwashigara pamoja na baraza lake pia wametoa ruhusa hata pasipo kufuata utaratibu wa vikao vya baraza. Mungu wa mbinguni ambariki mchungaji wa ushirika wenu, lakini pia baraza la wazee, lakini pia kamati ya utendaji na waimbaji kwa moyo mlioonyesha kwa ajili ya kuja hapa, kwa sababu ni gharama pia. Unapokuja hapa pia ni gharama kutoa sadaka yako ya muda na vinginevyo pia vinavyoendelea pia. Mungu wa mbinguni abariki. Mmeimba na wimbo wangu ule nimeupenda sana, nimebarikiwa sana. Yesu awatunze. Niwashukuru pia kwa ajili ya wenzangu pia, kwaya imekuja hapa na nyinyi pia mbarikiwe. Lakini ndugu zangu wapendwa, wageni wote ambao mmekuja, Mungu bariki. Naomba hebu tusimame tena, tusimame tena, tusimame tena. Sitawatambulisha lakini nisiwachoshe, msimame tena. Ile ilikuwa nafasi ya mchungaji, lakini hii ni ya kwangu, hii ya kwangu kuheshimu na kuja kwa kupata mwaliko huu. Sitawataja kwa majina yenu, lakini itifaki imezingatiwa. Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa kuja kwenu na kutoa sadaka ya muda kuja kutubariki, kuja kutuaga. Yesu awabariki, awatunze sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mkae, lakini mama mchungaji Mwiligumo alikuwa amechelewa, niombe kipekee kabisa pale usimame. Na yuko hapo. Mungu wa mbinguni ambariki mchungaji Mwiligumo. Naomba tumpokee pia kwa matatu matakatifu. Lakini wengine wote waliofuata tukutambulisha kwa majina, iishie tu kwamba minuka mara ya pili ambao wakuwepo, basi Bwana Mungu wa mbinguni abariki sana. Sasa kwa namna ya kushukuru, ninakosa lugha nzuri ya kushukuru. Kuna mapungufu pia ya kushukuru. Na bahati mbaya sana eneo ambalo huwa ninafeli ni eneo la kutambulisha na eneo la kushukuru. Yaani hilo waga ninafeli. Niombe tu kwamba kama umekuja mahali hapa ni mgeni kwa nafasi yako na kwa bahati mbaya sijakutambulisha, uone kwamba ni jambo la kawaida ni kupitiwa, lakini nimethamini sana uwepo wako na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Viongozi wa idara ushirika huu, Yesu awatunze, umoja wa kina mama na wengine pia, Yesu awatunze, umoja wa Kristo kwa ujumla, Yesu awatunze. Nilipoishi katika ushirika huu, japo sio mchungaji wa ushirika, lakini asante pia kwa ukarimu wa mchungaji pamoja na mama mchungaji pia, kwamba walinibeba katika mambo mengi. Nilijiona kama niko ushirika kwa sababu yani vile ambavyo walifanya niliona kama niko ushirikani. Baba mchungaji, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Naomba Mungu kwamba tarehe 27 hiyo kama kutakuwa na tukio la kumwaga, na sisi pia tuje tushiriki. Jamani, mmechukia katika hilo? Yaani tarehe 27 hiyo mwezi wa 10 tuombe Mungu kwamba Mungu atupe neema na sisi pia tuje tarehe hiyo tuje tumwage mchungaji Kaponda. Mungu akubariki baba, lakini Wakristo wote pia Mungu abariki sana. Ameni. Basi baada ya kusema hayo, naomba tushirikiane kitabu kile cha waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso, kitabu kile cha waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ile ya 6 na mstari ule wa 10 na tufike mstari ule wa 11. Waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ile ya 6 na mstari ule wa 10 na tufike mstari wa 11. Waraka Mtume Paulo kwa Efeso sura ile ya 6 na mstari ule wa 10 hadi ule wa 11. Basi naomba niwatangulie kusoma maandiko kama yanavyosomeka. Maandiko matakatifu yanasomeka hivi: vaeni silaha zote za Mungu mupate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa natafakari sana juu ya ujumbe siku ya leo kwamba Mungu unanipa kitu gani cha kwenda kusema. Na wakati mwingine unapofika kwenye maandalizi huwa inaleta shida kwamba je, kwa siku husika ni kitu gani ambacho kitakuwa ni cha muhimu kwa wakati na majira na hasa kwa tukio lilivyo.
Nilihangaika sana kupata ujumbe kwa siku ya leo, lakini hatimaye Mungu akanipa ujumbe kwamba siku ya leo tushirikishane pia kama kuagana kwa ujumbe huu. Tunaona katika maandiko matakatifu siku ya leo yaliyoandikwa na mtumishi wa Mungu Paulo kwa kanisa la Efeso. Anasema kwamba vaeni silaha zote za Mungu mupate kuweza kuzipinga hila za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu mupate kuzipinga hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya tunaona katika mazingira haya ni kitu ambacho mstari wa 10 ameanza kusema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu zake, akiwa na maana kwamba katika maisha tunapaswa pia kuishi tukiwa na nguvu ya Mungu, lakini pia tukiwa na uweza wa Mungu. Unaweza ukaishi chini ya jua usiwe na nguvu ya Mungu, lakini ukaitwa ni Mkristo na uko ndani ya kanisa, lakini nguvu ya Mungu haipo. Umekuwa tegemezi kuwategemea watu wakuombee, watu wafanye kwa niaba yako. Unaweza ukawa ndani ya familia, mama akawa anaegamia kwa baba, baba ndiye ana nguvu ya Mungu, lakini yeye hanayo. Anaweza pia baba asiwe na nguvu ya Mungu akawa anaegamia kwa mama, maana mama ndiye ana nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kwamba hatimaye muzidi kuwa hodari katika Bwana na uweza na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Na uweza na nguvu zake. Hatimaye kuwa hodari ni kuwa na ujuzi. Kuwa hodari ni kuto kujihurumia. Maana yake ni kwamba wakati wote kuwa bize na kukabiliana jambo ambalo liko mbele yako. Kuwa hodari ni kupambana mwenyewe. Kuwa hodari ni kuwa na ujuzi. Kuwa hodari ni kuwa na ujasiri. Paulo anasema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari, lakini pia kuzivaa silaha za Mungu. Tena anasema kwamba zote. Katika maisha ya Ukristo, unapopitia kwenye changamoto nyingi, lazima uwe na misuli, uwe na silaha za kutosha. Usiishi katika maisha ya lele mama le mama tu. Usiishi maisha ya kuishi tu kama kilazima, pia uishi kwa kutafuta nguvu za Mungu, ili nguvu za Mungu ndizo zikupe mwelekeo mahali kwa kwenda. Wakristo wengi tumekuwa tukiishi ndani ya kanisa, lakini tupo kama tupo tu. Wakati mwingine hata kujiombea imekuwa ni changamoto. Wakati mwingine hata kuamini kwamba Mungu yupo anatenda imekuwa ni changamoto. Mtu anaishi ndani ya kanisa kwa mazoea, kwa sababu babu yake alikuwa ni Mkristo, baba yake alikuwa ni Mkristo, lakini changamoto hiyo ya hivyo inakuwa kwake kwa sababu anafanya kitu ambacho hakijui. Siku ya leo ningetamani kwamba niseme na kanisa la Mungu kwamba katika maisha ya Ukristo tunapaswa pia kuzivaa silaha za Mungu, lakini pia kuwa majasiri. Kila jambo unalolifanya uwe na ujasiri kwa kile ambacho unakifanya ndani ya kanisa, lakini pia katika jamii. Bwana Yesu apewe sifa. Unaposoma kitabu cha kwanza cha Korinto sura ile ya 15 na mstari wa 58, kitabu kile cha kwanza cha Mtume Paulo kwa Korinto sura ile ya 15 na mstari ule wa 58, anasema basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mukazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua kazi yenu si bure katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote ambao ni Wakristo ndani ya kanisa, katika madhehebu yetu, na wewe pia ambaye umepata neema pia ya kusikiliza mahubiri haya kupitia Baraka FM, kazi yako ndani ya kanisa sio bure. Unapaswa kusimama katika uwepo wa Mungu kila kutopo leo ukijiimarisha. Na tunaona Paulo pia katika mkazo anasema kwamba msitikisike, na zaidi katika yote basi muendelee kuishi katika neema ya Mungu. Katika maisha yetu tunapitia changamoto nyingi. Tunapitia pia changamoto katika mambo ya kisiasa, Ndani ya kanisa pia kila mtu ana chama cha kwake. Mwingine anaweza kuwa Kafu, mwingine anaweza kuwa Chadema, mwingine anaweza pia kuwa CCM. Lakini hata katika mambo yote hayo yasiondoe tofauti zetu ndani ya kanisa, lazima tuwe kwa pamoja. Haleluya, watu wa Mungu. Pamoja na kuwa katika vyama vya siasa, lakini pamoja na hayo yote tusichukiane, tuishi katika maisha ya upendo, na zaidi katika yote kuwa hodari katika Bwana. Wakati huu tumekuwa na changamoto nyingi katika taifa letu. Mojawapo ya changamoto ni matukio yanayojitokeza ya watu kuuawa kwa ukatili, lakini matukio mengine pia ni watu pia kupotea. Nani awezaye kuomba kama sio Mkristo kuiombea nchi yetu? Ni Mkristo peke yake tu, mwamini ndiye anapaswa pia kuomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, ili nchi yetu kuwe na amani. Lakini zaidi katika yote ni mtu ambaye yuko hodari katika Bwana. Haleluya. Mtu aliyekuwa na mzigo, mtu aliyekuwa na mzigo atakuwa na kiu ya kuombea taifa, atakuwa na kiu ya kuombea viongozi wa serikali, atakuwa na kiu ya kuombea nchi ya Tanzania, atakuwa na kiu, maana ndani yake kuna kitu ndani. Ningetamani kwamba wapendwa, tuendelee kuomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania ili Mungu aendelee kutupa amani. Tunaona katika nchi yetu pia mambo mengi pia yanaweza kutokea, pia magonjwa yanaweza kutokea, lakini pia ulawiti na ubakaji, hayo mambo pia yanatokea, lakini pia kuna ushoga, kuna usagaji yanatokea. Jambo la msingi kama kanisa kuwa hodari katika Bwana. Ajabu sana kwamba katika maisha ya kawaida ama katika maisha ya Ukristo, yaani ukizungumzia habari za ushoga utashangaa kwamba hata waamini wa dini wamo humo humo. Sisemi tu habari ya Ukristo, kwamba hata dini zingine pia habari za ushoga utaona kwamba wapo, na Wakristo pia na wenyewe kwenye ushoga pia na wenyewe wapo, na wengine pia wako ndani ya makanisa, sio kwamba wako nje ni wapagani, wako ndani ya kanisa, lakini wapo kwenye mambo ya ushoga. Tunapaswa kuwa hodari katika Bwana. Haleluya, watu wa Mungu, tunapaswa kuwa hodari katika Bwana. Lakini pia kwa ajili ya vijana wetu, pia kuwaombea vijana wetu. Vijana hawa wadogo nao waona wanajua mambo mengi sana. Yaani akija nyumbani namuona kama ni mtoto, lakini akiwa mitaani ni mtu mzima, anajua kila kitu. Alafu akija ndani anawashangaa, maana kila kitu wanajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanajua vitu vingi, wanaenda mpaka hospitalini huko, wanachukua mpaka na vidonge vya majira, wanajua kila kitu. Alafu akija nyumbani mume kama ni mtoto, shikamoo, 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 lakini kumbe ni mtu mzima. Tuombe kwa ajili ya kanisa la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe kwa ajili ya vijana, tuombe pia kwa ajili ya wazazi pia, tuombe kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania ili nchi yetu iwe na amani. Anasema kwamba usitikisike. Ukipita kwenye mapito pia usitikisike. Na si kila wakati utayaona mazuri tu. Kuna wakati mwingine pia atakuja pia mabaya. Haleluya, haleluya. Vijana wanasema kwamba hawa paradise kwamba usitegemee tu mazuri tu, lakini pia mabaya pia yanafanya nini? Pia yanakuja katika maisha. Kuna wakati mwingine unapita mahali pazuri, kuna wakati mwingine unaanza kuona kama mawimbi mawimbi hivi, kuna wakati mwingine unaona kama kuna milima. Ni wakati wa mapito, lakini katika yote uwe hodari katika Bwana. Katika yote ni kuwa hodari katika Bwana. Unapoimba kwenye kikundi, imba kama hautaimba tena, kuwa hodari katika Bwana. Katika familia, katika changamoto za ndoa yako, uwe hodari katika Bwana. Uwe ni mwanamke ni mume, lakini kuna changamoto katika ndoa, ni kuwa hodari katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine hata Mungu pia hapendi pia maombi ya kulialia tu. Shangaa mtu kila siku tu maombi yake tu ni kulialia tu. Yaani yeye hana maombi ya kushukuru, kila siku haja zake tu ni za kuomboleza, za kulia. Fuatilia maombi watu wanapoomba maombi. Shangaa tuombee uchumi, shangaa tunaanza kuombea ndoa. Mungu naomba nisaidie. Sasa wamesema kama tuombee habari za uchumi, yeye ameanza nisaidie kwenye ndoa yangu, nisaidie. Yaani changamoto yake ni kwenye ndoa. Mungu atupe neema na zaidi kanisa la Mungu kwamba kuishi katika maisha ya kumpenda Mungu. Unapotumika ndani ya kanisa pia tumika vizuri, tumika vizuri ndani ya kanisa. Mchungaji wako akufahamu vizuri, lakini askofu wako pia akufahamu vizuri, na watumishi ndani ya kanisa pia kufahamu vizuri ndani ya kanisa. Utakuwa ni mtumishi ambaye pia ni hodari ndani ya kanisa. Mwaka huu kuna uchaguzi, na kwa kuwa mwaka huu kuna uchaguzi, mimi huwa nakataa kabisa kwamba watu wengine husema kwamba Mtu akiwa ndani ya kanisa ama akiwa kwenye dhehebu akichukua nafasi, maana yake ni kama kiroho kidogo kimepungua. Wanamuona kama ni mpagani mpagani, kama kwani kwa nini? Nikwambie kwamba wewe ndio umepotea. Wakina Daniel pia hawa walikuwa ni mawaziri, walikuwa nafasi katika serikali, walikuwa ni viongozi wakubwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni vizuri pia katika chama chako cha siasa, pasipo kujalisha huko chama gani, lakini kunapotokea pia fursa za kugombea katika serikali zetu, ni vizuri pia kama mtumishi wa Mungu pia kuchukua nafasi, maana pia Mungu anatamani kwamba apate watu wanaomjua Mungu ili waongoze taifa. Haleluya! Wakati mwingine pia watu wanalaumu kwamba kwa nini mambo yanakwenda, kwa sababu gani tumeachia nafasi, wala hatuombi na wala pia hata kwamba pengine twende tukachukue fomu za kugombea, hatuchukui. Tunabaki tu kwamba nchi yetu, nchi yetu, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa, balozi wa mtaa, balozi wa mtaa. Unalalamika, lakini je, umewahi chukua hatua ili ulikomboe taifa, ukomboe kwenye mtaa wako, kwenye balozi yako? Hujawahi fanya hivyo. Mungu atupe neema kwamba mwaka huu tunapokwenda kwenye uchaguzi, basi kwa dini zote na kwa imani zote na kwa madhehebu yote, watu watumie fursa kuchagua viongozi walio sahihi. Haleluya, haleluya. Watu wasikosee kuchagua viongozi walio sahihi kwenye mitaa yetu, kwenye serikali zetu, tuchague viongozi walio sahihi watakaotupeleka mahali ambapo kutakuwa na amani. Tunaposikia mambo mengine yanatokea haya, viongozi wa dini pia tunaumia sana kwamba kwa nini yanatokea? Kwa nini yanatokea haya? Nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya kidemokrasia. Kwa nini haya hapa yatokee? Tunashukuru kwamba serikali yetu pia inafanya kazi, inafuatilia. Lakini pamoja na kufuatilia pia na watu wa Mungu pia tuendelee pia kuomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kazi kubwa inafanyika na serikali, lakini bado tuendelee pia kuomba kwa ajili ya Tanzania yetu ili Mungu wa mbinguni pia atupe amani. Haleluya, watu wa Mungu. Ujumbe wangu huu uwasaidie kwa siku ya leo ni kuwa hodari. Sema kwamba kuwa hodari. Sema kuwa hodari katika Bwana, katika Bwana, na kuimarika katika Bwana na kuishi maisha ya kiroho. Kwa leo Mungu abariki sana. Naomba tusimame. Bwana Yesu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa sababu zaidi ya kushukuru ulinipa neno la kuaga na unisemesha kwamba nisina mambo mengi zaidi ya kusema, zaidi ya kuwatia nguvu kwamba wawe hodari katika Bwana, lakini pia kuimarika katika maisha yao ya Ukristo, na zaidi kwamba tuwe kielelezo katika jamii tunapoishi kwamba sisi ni watoto wako. Asante Baba kunipa neno hili la uzima ambalo nimekwenda kulisema kwa niaba yako kwenye madhabahu, na watumishi wako wamekuwa tayari kupokea. Naomba Yesu kawakumbuke na kuwatunza. Lakini wako pia wasikilizaji wanaosikiliza mahali popote pale walipo kwa wakati huu na majira haya, naomba pia Baba kwa ajili yao, wamekuwa pia wakifuatilia vipindi vya Baraka FM kwa majira haya ya saa 10 na saa 6, na ndivyo ambavyo Baba naomba pia wakumbuke hata kwa taarifa hii ambayo Baba amekwenda kuipata yamkini kupitia ibada Yesu Kristo, naomba kuwakumbuke na kuwatunza. Kwa Yesu Bwana Mwokozi wetu ninaomba na kushukuru utukufu wako. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi. Mungu wa mbinguni atubariki sana. Amen.